Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafin nabiyyin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Ndugu zangu, kwa mara nyingine niko mbele yako kukuletea tena mwendelezo wa mada ya nyota na uchaguzi. Nakuletea mwendelezo wa mada ya nyota ya uchaguzi, na leo niko katika nyota ya tisa ambayo inaitwa nyota ya upinde. Kwa Kiswahili inaitwa nyota ya upinde, kwa Kiarabu inaitwa Al-Qaus, nyota ya Qaus. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, kama umeendelea kunifuatilia katika vipindi vilivyopita katika mada zangu, hii ni mada ya tisa. Hii ni mada ya tisa ya kuelezea majimbo ya uchaguzi na wale ambao wanatarajia kujaza fomu kugombea nafasi za uongozi katika vyama vyao na hatimaye kuomba ridhaa kwa wananchi. Na leo niko katika nyota ya tisa. Hivyo basi niende moja kwa moja kwamba jimbo lolote katika mwaka huu wa 2020, mwaka wa uchaguzi wa 2020 nchini Tanzania, jimbo lolote ambalo litakuwa limesimamia katika nyota ya upinde, nyota ya Qaus, kwa mwaka huu wa uchaguzi, kiongozi wake anayekubalika vizuri kabisa kuliongoza jimbo hilo ni kiongozi ambaye ataleta maendeleo kwa wananchi na ataikubalika na wananchi mpaka mwisho wa kipindi chake kuliletea maendeleo jimbo hilo, atakayekubalika kwa wananchi na mbele ya viongozi ni mtu mwenye nyota ya samaki au nyota ya mashuke au nyota ya mizani. Mtu mwenye nyota ya hut au nyota ya sumbula au nyota ya mizani. Watu wa aina hii ndio watu ambao wanaweza kukubalika vizuri kabisa kuliongoza jimbo hili na jimbo likapata maendeleo, lakini na yeye akawa na utulivu katika uongozi wake na wananchi wakamuunga mkono na kuweza kufikia malengo anayatarajia katika jimbo hilo. Lakini katika hao watu watatu kuna mmoja ambaye anakuwa ni zaidi sana, naye ni kiongozi atakayefanya vizuri akipitishwa. Atakayefanya vizuri zaidi ni yule katika hawa viongozi watatu ambao nyota zitatu, ambaye ulipokuwa unaingia mwaka 2020 nyota yake ilikuwa karina, maanake imeelekeana na kituo au na kaukabu ya Mushtari au kaukabu ya Mirihi. Huyo katika watatu hao ambao niliowataja, nyota yake wakati inaingia mwaka 2020 ilikuwa imeelekeana na kituo au na kaukabu ya Mushtari au kaukabu ya Mirihi. Huyu atafanya vizuri sana kuliko wengine hao wawili. Kwa ndugu yangu mtazamaji, na wewe mwanasiasa au mpenzi wa siasa unaifuatilia mambo ya siasa, ukiona amepitishwa mtu mwenye nyota ya samaki kuliongoza jimbo ambalo lilisimamia nyota ya upinde, basi huyu kiongozi atakubalika sana na kushabikiwa na wananchi wa jimbo hilo sana sana. Chochote watakachotaka kumfanyia wapinzani wake watagawanyika. Chochote watakachotaka kumfanyia wapinzani wake watagawanyika kabisa kabisa, na kumsema mambo yaliyo mazuri kwake yatakayomsafisha. Atakuwa ni kama kivutio, atakuwa kivutio kikubwa kwa wananchi wake, yani wananchi wa jimbo lake, na atakuwa nao karibu sana. Atafanya kazi kwa utulivu sana na kwa kushikamana na wananchi. Atawaamini wananchi wake, nao wananchi wa jimbo hilo watamwamini kwa kiasi kilicho kikubwa kabisa. Lakini pia akipitishwa mtu mwenye nyota ya mashuke kuliongoza jimbo hili lenye nyota ya upinde kwa mwaka huu wa 2020, mwaka wa uchaguzi wa 2020, atakuwa vizuri sana mtu huyo katika uongozi wake. Atapanga mipango inayokubalika sana kwa wananchi. Atapanga mipango inayokubalika sana kwa wananchi wa jimbo lake. Atakuwa na ushawishi mkubwa kwa kila atakalosema, na akiwaelekeza jambo wananchi hao watafuata moja kwa moja, maana yake naye watakuwa naye karibu kwa kiasi kikubwa. Lakini pia ndugu yangu mtazamaji, ukiona amepitishwa katika jimbo hilo mtu mwenye nyota ya mizani, mtu mwenye nyota ya mizani akipitishwa kuliongoza jimbo hili ambalo lenyewe katika mwaka huu wa uchaguzi 2020 imesimamia nyota ya upinde, akipita mtu wa nyota ya mizani, huyu atasimamia vizuri jimbo hilo. Hoja na mipango yake atakayoitoa itafuatwa. Hoja na mipango yake atakayoitoa itafuatwa na wananchi wake, na atakuwa vizuri na wananchi wake na hata wapinzani wake. Hata wapinzani wake kama walikuwa ni wa vyama vingine, akipita mtu wa vyama vingine, basi wale wapinzani aliokutana nao katika kinyang'anyiro atakaa nao vizuri, nao watamsikiliza pia, watamuunga mkono, hata kuweza kumpa ushauri katika mambo mengine ambayo atakuwa anayafikiria, ambayo atakuwa anafikiria kwamba inaweza kaleta maendeleo katika jimbo lake. Lakini pia ndugu yangu mtazamaji, zipo nyota ambazo hazitafikiana kabisa na jimbo hili. Ziko nyota ambao ni viongozi ambao hawatoafikiana na jimbo hili, hawatokubaliana na nyota ya jimbo hilo la upinde. Ni wale wenye nyota ya mapacha ama nyota ya kaa ama nyota ya nge. Hao nyota hizi kama wakipitishwa kuwa viongozi, basi hawatokubaliana kabisa na jimbo hili. Na ukumbuke ndugu yangu mtazamaji, ndiyo maana unaona hata katika viongozi wetu kuna majibu mengine yanaweza yakaendelea, majibu mengine yakabaki pale pale, na ukamteua mtu akienda bungeni, lakini ukamwona anakosa hoja, kazi yake anaunga hoja za wabunge wengine. Ili ni nini? Wakati mwingine si kwamba si msomi, lakini wakati mwingine inatokana na hesabu za miaka kama hizi nazokupa, na kuomba uendelee kunisikiliza. Kwa hiyo ndugu yangu, ufafanuzi ni kwamba na yule ambaye hatokubaliana kabisa na jimbo na nyota ya jimbo hili ni yule mwenye nyota ya nge. Huyu mwenye nyota ya nge hawatokubaliana kabisa. Kwa hiyo ukiona amepitishwa mtu mwenye nyota ya mapacha, atakuwa hana mvuto kwa wananchi. Watakinzana katika hoja na mipango ya maendeleo, watakinzana naye hata kama ni mbunge wao, maana kiongozi wao atakuwa na upinzani na watu wake, na chochote akisema watu watamkubali kwa nje, lakini ndani ya nafsi zao watakuwa hawakubaliani naye. Lakini akipitishwa mtu mwenye nyota ya kaa, huyu atakuwa nyota ya kaa ndio ile nyota ya Sartani, huyu atakuwa tofauti na wananchi. Yaani mipango yake wananchi watakuwa wanafikiri vingine, wanataka vingine, yeye anapanga mipango mingine, na kwa akili na mtazamo wake ataona kwamba akifanya vitu hivi ndio wananchi watamkubali, lakini kumbe wananchi watakuwa wako kinyume na hayo anayoyapanga. Hawatomsikiliza, atakuwa na upinzani na watu wake, upinzani mkubwa kabisa kabisa. Hawatomsikiliza wananchi wake, hawatamjali wala kumshauri kitu, hali ambayo itamfanya akose utulivu katika uongozi wake wote, na anahofiwa kutomaliza kipindi chake kwa kutolewa, anahofiwa kutomaliza kipindi chake kwa kutolewa katika uongozi kwa namna yoyote, ama kwa tuhuma, ama kwa kifo, au kwa yeye tu kuona mambo yamembana na kuweza kujiuzulu. Kwa hiyo huyu ni mwingine ambaye ni mwenye takaa, ambaye haafikiani kabisa na jimbo hili ambalo limesimamia nyota ya upinde. Lakini ndugu yangu mtazamaji, ukiona amepitishwa mtu mwenye nyota ya nge kuweza kusimamia uongozi katika jimbo hili ambalo limesimamia nyota ya upinde katika mwaka huu wa uchaguzi 2020, huyo mtu hatofaa kabisa kabisa.
Kwani atakuwa mbinafsi, atafanya kazi kibinafsi, atafanya kazi kwa maslahi yake bila kujali maslahi ya jimbo lake na jimbo la jamii na wale jamii anaoongoza katika jimbo hilo. Mtu huyu atakuwa ni vigumu kukaa jimboni, atatoka toka kwa sababu ya uadui kati yake na wananchi, na atakuwa mbinafsi na ni mtu ambaye atakuwa ni mgumu kuhitaji kuchukua ushauri wa watu au kuhitaji ushauri kwa watu. Na pindi sehemu yote atakuwa anashauriwa, yeye atakuwa anaona kama ule ushauri si chochote, bali atatumia akili zake zaidi, na atakuwa adui kabisa kwa watu wa jimbo hili, na watu wa jimbo hili watamuona kama adui, na yeye atawaona kama ni adui kwake. Ila akifikia mwisho karibia labda na kipindi cha uchaguzi mwingine, huyu utamuona atakuja kujipendekeza kwa watu sana sana, lakini kujipendekeza huko kutakuwa ni kujipendekeza kwa kinafiki, sio kujipendekeza kwamba yeye atakuwa yuko pamoja na watu wa jimbo hili. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, hii ni episode ya 9 ambayo nimekutafsiria nyota ya upinde, jimbo ambalo litakalokuwa limesimamia nyota ya upinde kwa hesabu za mwaka huu 2020. Kwa hiyo nakuomba endelea kuungana na mimi, ufuatane katika episode zingine, nifuatilie ili uweze kujua sifa za viongozi wetu na jimbo lako liko namna gani na nani anafaa kuongoza katika jimbo hili. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.